Sina pesa nyingi ya kukupa, nitakupa pesa kidogo.
Haina shida, haina shida. Sisi hapa kwetu mteja mfalme, mteja hapa kwetu sisi sio mpuuzi.
Basi sawa, mi naenda kituo cha Masaki.
Masaki.
Nakuelekea.
Leta basi mzigo nikusaidie.
Mimi nilikuwa sina shida ya kubebewa mzigo.
Ila
Nilikuwa na shida nyingine mheshimiwa, kama unaweza kunisaidia.
shida yako shida gani?
Mimi nimetoka kwetu Moshi huko. Nimekuja hapa Dar es Salaam namtafuta ndugu yangu anaitwa Devi.
Una namba yake ya simu?
Namba yake nilikuwa nayo, sema nimeipoteza sasa hivi.
Kwa dunia ya leo ilivyo, Dar es Salaam hii ilivyo, kuna madevi wangapi?
Sijui.
Kuna devi mpaka mwaka juzi, tunavyozungumzia mwaka juzi, kulikuwa na devi milioni 15,372,500. Ao, sasa kila siku wanaongezeka madevi. Sasa hivi watakuwa wametimia madevi wangapi baba? Wewe bwana, watu hawatafuti ndugu zao namna hiyo. Unamtafuta kwa simu kwa sababu utandawazi, simu zipo. Kitu gani kipo? Barua pepe, sijui vitu gani, vitu gani ndio unamtafuta. Kwa hivyo wazo ninalokupa, nenda kamtafute ndugu yako kwa staili kama hiyo.
Ila
Kwa hiyo na ilikoti baba vipi? Wewe umeona kwamba hapa Dar es Salaam nako ubaridi ni ule ule kama ulivyokuwa Moshi huko eh?
mimi nilifikiria hapa Dar es Salaam kuna baridi kama kule kwetu Moshi, ndio maana nimekuja na koti na kofia.
Wenzako hawajishindilii miguo namna hiyo mingi. Huo mguo huo mimi mwenyewe hapa ninalo ili, unaona hili? Linanyekenya huku ndani kwenye mwanandani kuna nyekenya. Oh! Kuna nyekenya mpaka sasa anaanza kuona hii dunia sasa ni yangu. Ili baba koti vua, mimi sivai hili kwa sababu tu nimependa. Nisipovaa hivi nambeba nani humu? Humu sare tu. Tunaenda hapa kama depo. Na wewe toa hili baba utanyekenya.
Devi nilikuwa na namba yake ya simu, ila nilipoteza. Lakini nikipata tu msaada, nikimpata Devi tu matatizo yangu yote yanaisha.
Nimeshakwambia mwaka juzi kulikuwa na madevi wangapi? Na kila mwaka wanaongezeka mamilioni ya devi.
Ni milioni.
Wanamwagwa tu hapa. Devi wanatolewa Sumbawanga, Karatu, Mbarali, sio wapi, wanamwagwa tu midevi hiyo.
Oh, nilikuwa naomba unisaidie sehemu ya kulala tu. Nikimpata Devi matatizo yangu yote yataisha.
Unataka kwa kulala?
Sehemu ya kulala.
Kwa kulala hapa mbona kwingi? Wewe vizia hapa kiza kimeingia, kuna miti ile, kuna mitaro, kuna sehemu nyingi baba, hata juu ya mti.
Mimi naogopa kulala nje.
Unaogopa kulala nje? Okay. Sikiliza, msaada naokupa mimi nitakufuata, lakini baadaye. Sasa hivi unaona ile gari ya kijivu ile? Ile pale.
Nimeona.
Nenda mbele yake ile gari, pana kama kijichaka kichaka hivi, kakae tulia. Kiza kiza kikiingia, mimi nafanya shughuli zangu hapa kwa sababu kuna gari zinazoingia hapa mpaka saa 1. Nakuja na kunyakua pale pap na kupeleka ghetto tunapokaa, mimi nitakupeleka.
Basi kwanza niachie basi. Wote wanataka 200.
Oya, naomba 200 yangu mwanangu.
Ah, sikiliza basi kwanza niachie basi kwanza niachie basi kwanza niachie basi kwanza.
Naomba 200, naomba 200, naomba 200 yangu. Hapa sikuachii, hapa sikuachii mpaka unipe 200 yangu.
Afu sikiza, wewe sikiliza wewe Mchaga kwanza.
Na sikuachii mpaka unipe 200 yangu. Wewe vipi bwana?
Afu Mchaga vipi wewe rafiki yangu wewe? Ah nini?
Mwache. Ngoja kwanza, ngoja.
Ah nini?
Nini tatizo?
Namdai 200 yangu.
200.
Eh.
200. Basi mwachie kwanza, mwachie. Mwachie kwanza.
Mwache nipe 200 yangu
Niachie sasa.
Mwachie basi.
bwana.
Ah, 200 tu.
Sasa ndio 200 rafiki yangu unanikunja unanikunja unajua sama na t-shirt.
Wewe unajua 200 nimeipata vipi?
Mbise.
Ai, ni wewe. Hata siamini.
Hebu njoo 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 Mbise njoo.
Haki ya Mungu.
Wewe hapo umekujaje kwanza mjini?
Ai, yaani nimekutafuta kishenzi yani.
Kweli?
Ai, yaani huwezi amini.
Sasa wewe umefikia wapi?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Godi, ndiye alinipokea hapo ndani.
Eh. Kwa hiyo uko ndani unapiga mishemishe.
Napiga piga nauza maji hapo ndani.
Sasa sikiliza. Wewe uko ndani Mubungo, si ndio?
Niko ndani, niko ndani.
Mimi napiga trip moja kwanza naenda Kariakoo, nikirudi ule muda msosi au vibana. Na paki na mwachia boya boya kidogo ajaze, mimi nakuja kuongea na wewe one time.
Au vipi?
Sawa?
Namba yako ya simu basi.
Nakupa namba ya simu sasa hivi. Hii karatasi ina namba yangu ya simu. Sawa?
Poa.
Humo kuna vitu vingi nimeviandika lakini kuna namba yangu ya simu.
Nitakupigia.
Eh, wewe nipigie.
Wewe Kariakoo, Kariakoo,
Nitakupigia.
Sawa, poa.
Poa poa.
Kariakoo yo.
Jaza bwana wewe bwana.
Wewe Kariakoo
Baadaye
Poa poa poa.
yo,
baadaye baadaye.
Poa.
Kariakoo yo. Wewe kuondoka
Tuwasiliane.
Ah, poa poa
Sawa?
Kariakoo yo, Kariakoo yo, Kariakoo yo,
poa poa poa.
Oya, pakia basi kitu faster bwana.
kuondoka yo. Ya kuondoka Kariakoo yo.
Mimi naliwasha bwana. Sasa fanya faster.
Poa poa poa. Poa. Poa.
Nenye mizinguo kila siku nyinyi nyinyi tu.
Wewe Kariakoo yo.
Leo nimekutana na David, tumeongea kwa kina na amenipa namba yake ya simu. Yaani nimefurahi sana.
Hilo ndo jambo jema, ndo kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona mpaka ndugu yako au rafiki yako wa karibu mnakuja sasa, mnakuwa mko karibu kabisa. Hicho ndo kitu ambacho watu wengine wanakitafuta. Kuna watu hiyo nafasi ya kukaa na ndugu zao hawana, hawaonani nao. Sasa madamu wewe ushaonana na ndugu yako, hofu iko wapi? Hofu nini? Ushanielewa vizuri?
Ni rafiki yangu ambao nilikuwa namtafuta toka nilipotoka Moshi huko. Ndio nimekuwa namtafuta mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu nimeonana naye.
Sawa sawa. Asante sana, nashukuru sana kufahamu.
Na mimi nashukuru sana.
Sawa sawa. Sisi hili ndio eneo letu la kazi bwana. Tuko hapa, tuna sometimes tunauza maji, tuna sukuma mizigo, tuna vitu namna hiyo yani. Lakini tupo, haya ndo mazingira yetu ya kazi. Tuko mimi na bwana tangu ametoka Kibororoni, kwa hiyo amefikia hapa. Kwa hiyo na mimi nimemsaidia saidia, ndo tunaishi pamoja tu hapa.
Mimi nashukuru sana. Unajua wanaume siku zote tumeumbwa kwa ajili ya kuhangaika. Na ni lazima tuhangaike, tuwajibike ili tuweze kupata pesa. Si umenielewa bwana?
Ndio.
Mimi nakushukuru sana Bwana Godi kwa kuweza kumsaidia ndugu yangu.
Sawa sawa. Na mimi nashukuru sana. Mimi tuko naye na mambo ndo namna hiyo. Asante sana.
Pia kesho nitakuja mapema tu baada ya kazi zenu kwa ajili ya kuja kuwachukua na niende kupaona mnapoishi, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kukaa tukadiscuss na kuyaongea.
Ah, okay. Karibu sana. Na usikaribie tu huko. Hata hapa muda wote ukifika tu hapo uliza Godi. Yaani fika tu hata getini kule washikaji wote kuwauliza. Godi yuko wapi? Godi yuko wapi? Atakuleta kwa sababu tuko Godi watatu. Kuna Godi Mzalamu, kuna Godi wa Morogoro, Mluguru, alafu kuna na Godi mwingine wa nani? Wa Tanga.
Bwana huyu ndiye alinipa shilingi 10,000 ya kuuza maji hapa.
Aha.
Yaani ndiye alinipa mtaji. Yaani nilipofika hapa nilikuwa sina hela kabisa. Akanipa mtaji, nikawa nauzia maji.
Sasa wewe hayo yote sawa, hayo yote tutaongea tukiwa tuko pamoja.
Au vipi?
Sawa bwana.
Poa poa.
Haya.
Tutawasiliana basi.
Sio mwenyeji wa hapa Dar es Salaam. Yeye ni mtu wa Moshi. Ni rafiki yangu sana tangia toka utoto. Tumecheza pamoja, tumeishi pamoja huko huko mkoani kwao Moshi. Lakini sasa hivi yuko hapa Dar es Salaam tunapozungumza mimi na wewe. Kikubwa zaidi mimi nilikuwa namuombea kazi kutoka kwako. Kama kuna nafasi yoyote ama kuna sehemu chochote au kama kuna ajira yoyote, nilikuwa nakuomba please uweze kumpachika, kwa sababu siridhishwi na sifurahishwi na mazingira ambayo yeye nimemkuta, kwa sababu nimemkuta katika mazingira ya ajabu sana, na ana uwezo wa kuingia katika kundi lolote lile baya, maybe la madawa ya kulevya, la wizi, jambazi, akapata vishawishi vya aina yoyote. Lakini akiwa kwako, kwanza atakuwa napata urahisi wa kumuona kwa muda ninaotaka. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba bosi uweze kunisaidia kwamba huyu ndugu yangu yeye aweze kupata ajira.
Ni usemayo ni kweli, na naweza kusema ana bahati, kwa sababu si unajua ile frame yangu ya duka
Ah, okay, ile frame yako. Yeah.
haina msimamizi. Inawezekana akawa yeye ndo msimamizi.
Yaani kiukweli bosi, yule kijana hana tatizo lolote. Hana tatizo lolote. Ni mwaminifu, ni mchapakazi, hodari kabisa. Endapo kama kitatokea chochote kibaya, basi mimi najitolea mimi kukatwa msara kwa ajili yake.
Sawa, naweza kumwambiaje?
Sasa nikamwambia aje.
Ndio.
Sawa, nimekubali kumdhamini mimi kama mimi, na nitamwambia aje. Asante sana bosi.
Dhamana juu yake.
Na yule mama amenisisitizia, cha kwanza kabisa ni uaminifu katika duka lake, cha pili ni kufanya biashara vizuri, tatu ni jinsi gani utapokuwa unacheza na wateja, kuwajibu vizuri, kuwafanya ukawaridhisha. Umeelewa bwana? Hapa mjini hapa bwana Mbisi, usije ukathubutu hata siku moja kuleta ujanja wako wa Moshi. Unaondoka. Yaani huku unatua kiberiti pale peupe. Na hata unapigwa kiberiti ukileta masiara. Mali za watu. Kwa hiyo kaza. Usifanye ngwe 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 ngwe. Kaza. Mimi nataka ukaze, ufanye biashara vizuri, hata ikiwezekana hata kama akitokea mtu kakupa tu zile hela za tipu, eka kwa mama mwenye biashara yake.
Aniwekea au?
Akuwekee wapi? Ionekana kama ni faida yake, yani unajifanya kama unajikosha kosha.
Yaani siwezi kuamini yani. Yaani siamini ulichoniambia. Na furaha yangu yani si unasema nimepata kazi.
Hivyo ushapata kazi wewe, niamini umeshapata kazi.
Bwana nani Dede? Mimi bwana, na mimi kama huko kuna kazi inapatikana kwa sababu mimi nishachoka ile kufanya fanya kazi zile, mara unasukuma mikokoteni pale, mara unafanya hiki. Muda mwingine si unajuaga Dar es Salaam hapa maji huwaga yanajaa. Kwa hiyo yakijaa maji hivi unakuta inabidi tuanze kubeba watu kuwavusha, tunawabeba migongoni. Wengine unakuta yani tunakuwa kama vile watu ambao tumechukuliwa na wanga.
Haya. Kuhusu hilo wala usiwe na wasiwasi. Sawa. Mimi yule mama ameniajiri mimi sasa hivi niwe dereva wake na kuwa namuendesha yeye. Kwa hiyo yeye pia ana madaladala yake. Sawa, ana daladala zinazokwenda Kariakoo, Posta, sijui Buguruni. Nitaongea naye ili aweze kukupatia na wewe pia.
Na mimi daladala tunaweza kwenda.
Unaweza kweli kuendesha madaladala?
Na leseni mimi kwa sababu mimi si nilikuwa naendeshaga zile gari za nani? Zile barabara wakati zinajengwa kuna kuwaga na malori yanayobeba michanga, maji, kushindilia barabara, kufanya nini. Mimi ndio ilikuwa kazi yangu kubwa ile.
Kumbe ni klasi C, umenizidi hadi mimi. Sawa.
Tegemea.
Sawa, mimi hilo nitaongea naye. Najua nafasi pia. Yaani hata usijali juu ya hilo.
Mimi nitashukuru sana. Fanya hivyo.
Pamoja. Sasa sikilizeni. Mshakula bwana.
Si hapa bado ila ndio jamaa kuna muda nilimwambia kaangalie kiliusungu.
Njaa.
Kiliusungu si unajua? Dagaa wale kiliusungu wale wa Mwanza.
Alafu na njaa kishenzi yani hapa.
Sasa tukipiga wale kiliusungu maisha yanaenda.
Poa.
Kiliusungu nyanya chwa, vilimu kwa juu.
Mimi ngoja niwacheni, ngoja tu niwacheni hela ya kutosha. Ila at least mpate hata kufanya chochote na nataka mle saa hizi hata jioni pia hela ya kutosha, nilikuwa na 500 sijui kwa.
Boss.
Hili ndo duka ambalo nataka wewe ulisimamie,
Sawa boss.
na sitegemei tofauti na tulivyokubaliana.
Sawa boss.
Umeelewa?
Sawa boss.
Endapo utaleta kosa lolote la makusudi, sintokuonea huruma, nitakukata kwenye mshahara wako. Umeelewa?
Boss, mimi nimekuelewa, nitakuwa makini sana na unachonielekeza. Hautapata uharibifu aina yoyote hapa dukani boss. Nitakuwa makini sana.
Mbizi,
Kaka.
linda biashara ya watu,
Nimekuelewa kaka.
fuata maelekezo uliyopewa, na ukija kufanya mzao wowote utajikuta unarudi Moshi pasipo kutegemea.
Ah, na narudi Moshi. Yaani mimi sitaki tena kurudi Moshi kabisa.
Habari yako Mangi?
Nzuri, karibu dadangu, sio nikusaidie nini?
Oh, nilikuwa naomba unga kilo 1, sukari nusu, maharage robo. Hela yako nitakupa baadaye.
Dadangu, biashara ya mkopo hapa dukani kwangu sitaki. Njoo na pesa keshi nitakupa unachotaka.
Mangi, mbona unakuwa hivyo? Kumbuka mimi ni msichana mrembo na mwenye mvuto, na wewe ni mwanaume. Hata kutaka tulipane kivingine pia, mimi nipo tayari. Sema nini unachotaka kutoka kwangu, ha?
Dadangu, mimi nihitaji nini kutoka kwako? Sitaki kitu chochote kutoka kwako. Sasa muda. Nimeshakwambia hapa hakuna mkopo. Eh?
Mangi.
Mimi nihitaji nini kutoka kwako? Sitaki kitu chochote kutoka kwako.
Haya bwana Mangi, wewe mgumu kama jiwe, mimi naenda zangu.
Pendeza kabla hata hajamaliza.
Ndo mambo yangu.
Yule Mangi mgeni pale dukani, mnamjua?
Ha! Yule mangi wa dukani hafai hata kidogo.
Kwa nini?
Shoga yangu akopeshi mtu yule mbaili.
Msiniambie mmeshambipu.
Tushambipu nakwambia hata bipiki.
Asema nini?
Jana nimeenda mpaka kule dukani kwake. Nimejibebesha, nimejilegeza ili anikopeshe unga kilo 1. Kakataa katu katu kagoma. Si unajua? Basi ni kisingizio. Naomba vocha ya buku. Vocha zimeisha. Basi nipe lo buku nende duka la jirani. Kakataa eti hela umenipa. Basi naomba pipi 200 kakataa kagoma. Wachaga walivyobaili. Si unajua nyinyi.
Nye tulieni tu. Mtu kama yule dawa yake inachemka.
Tutulie nini?
Tutamfanyia mchezo ule.
Wacha wewe.
Yeye ndo Dar es Salaam bwana, watu watumia akili na maarifa. Atarudi kwa huko Moshi na Ndala. Subirini tu.
Usiniteduksi, watu na miaka yetu.
Wewe subiri tu.
Ni shida.
Hapa mjini bwana. Kwani kutumia nguvu, kutumia nini?
Haya, ngoja nikubane bibi wewe uende kwako.
Umeona? Yaani pesa nikampiga.
Sasa nipigie mume wangu mie. Mangi. Mangi. Nilikuwa naomba unga kilo 1.
Unga kilo moja.
Kawaje, maana sielewi.
Shogangu. Jana simeenda mpaka kule dukani kwake. Mtoto wa kike. Nikajiachia mpaka basi.
We.
Basi mangu. Macho yote yako kwangu. Nimeiachia kanga chini makusudi, nimemfunulia mapaja, nimejibenua kiuno. Akaoza. Eti yo, chukua unga wako. Hela si umeshanipa? Nikamwambia ndio umeshanipa, kumbe hela yenyewe hata hajanipa. Unafanya nini? Ndio ukweli wenyewe.
Kwa ule habari zake za kibaridi zote kwisha.
Push nei.
Chali mwenyewe.
Chezea
Hapana, chezea, umeona eh?
Wewe tena.
Sasa shoga yangu, tatizo lako wewe unachelewa.
Kwa nini?
Yaani yule unahakikisha unatembea naye. Yaani hapo ndo utapozidi kumchanganya kabisa. Shoga yangu, upo?
Mama.
Yaani unahakikisha mpaka ile duka lake unalifilisi.
Mama, tulia. Hiyo kazi yote niachie. Mimi ndio mama Majuto. Mama wa juju. Gusa unasi. Kuingia ni rahisi ila kutoka kazi.
Wacha wewe.
Ah.
Hatari.
Ndo mjini bwana.
Mjini shule asikwambie mtu.
Shamba kilimo.
Alafu hilo jina lako la Mama Juto linanifurahisha kweli yani.
Baby, uso muda kutafakari majina au ni muda kupeana raha mpaka asubuhi, sawa?
Eh? Simu inaita.
Nani wewe tena sasa hivi?
Bosi wangu.
Boss?
Halo bosi.
Mbise, uko wapi?
Niko dukani bosi.
Mbona mimi niko hapa dukani?
Niko duka la jumla la vocha hapa, nimekuja kununua vocha zimepungua hapo dukani bosi.
Fanya haraka basi, mimi nakusubiri.
Ah, sawa. Sikiliza wewe. Mimi naondoka. Bosi wangu yuko dukani ananisubiria. Umenisikia?
Mimi nitabaki na nani hapa?
Tutawasiliana dada yangu, kuomba unielewe.
Mimi maisha nigeuza dada.
Basi mpenzi wangu usijali sawa. Tutawasiliana baadaye sawa? Mimi naondoka. Nasikia usiwaze baadaye tutakupigia sawa? Wewe ni wahi dukani bosi kazi bure. Sawa?